Kama Biblia inasema kwamba ni siri ya utawa.
Kidogo. Mi nakubali, nauliza hivi, alidhihirishwa ama hakudhihirishwa?
Alidhihirishwa.
Na nani?
Okay, hiyo ni kitabu, yani vile wewe unaweza andika kitabu.
Aya, mpe endelee kidogo. Nakwambia andiko, hakuna Mkristo hata wewe, hata Pope mapasta hawezi akaelezea hiyo andiko. Nimeisoma mimi, nilikuwa Mkristo, nimeipitia. Wacha wewe, nimeipitia mimi ambaye nimesoma Bible theology miaka 6. Hiyo andiko haieleweki, na ukitaka kujua haieleweki, tafuta kitabu kinaitwa Bible Commentary ambayo inaelezea maelezo yote ya maandiko ya Biblia ya ni Good News. Soma andiko hiyo nikueleze hapo hapo. Sikia maswali ambayo yatakayokuja.
Inasema
Uliposema toa hiyo andiko, nilijua maswali ambayo itauliza hautajibu, na ukijibu utasema Yesu sio Mungu. Ukijibu Yesu sio Mungu. Kwa hiyo lazima ukatae kujibu ili imani yako ibakie pale Yesu ni Mungu. Ukisema amedhihirishwa, ina maana kuna mwingine. Kwa hiyo lazima ibakie, hiyo ni siri. Soma andiko, siri kabisa hiyo. Twende.
Timotheo wa kwanza 3:16 nasema mwalimu, kwa wale wenye kuandika maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu, na bila shaka siri ya utawa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili,
Now, ndio. Teremka. Aha. Teremka. Aha. Aha. Alidhihirishwa katika mwili.
akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Asante. Ehe. Ndio. Twende. Twende. Mpe.
Anayo
Akachukuliwa juu katika huyu aliyemchukua juu ni nani?
Utukufu.
Huyu aliyemchukua juu ni nani?
Okay, kile tunaona hapa ni kwamba ukiona hiyo andiko vile imeandikwa, yule wanajua kwamba ni Mungu na wanamwamini, alidhihirishwa katika mwili.
Hey. Huyu ngoja kidogo. Huyu alidhihirishwa katika mwili, bila shaka si ni Bwana Yesu?
Okay, wakati alizaliwa akapewa jina Yesu.
Ndio na Sasa huyu aliyemdhihirisha mpaka akazaliwa akaonekana akaona mwili, huyu aliyemdhihirisha ni nani?
Ehe. Sasa ndio maana ni siri
Mpe huyu nikuonyeshe. Hiyo ni siri ya kanisa. Hapa kwetu hakuna siri. Kitabu cha Luka 1:26.
Luka 1:26.
Kwa Waislamu hakunanga siri, hiyo ni siri ya kanisa. Hapa hakuna.
Hatari kubwa.
Twende.
Luka 1:26 nasema kwa wale wenye kuandika,
Hey. Hebu kidogo hapo. Kuna gari inaingia hapo, yaani sijui itakuwaje. Itabidi tupasue geti nyingine ya magari. Naam.
mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu.
Mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na mpe.
Anayo.
Mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na nani?
na Mungu.
Unakubali?
Nakubali Biblia inasema
Twende, twende.
Inaendelea kusema
Naam.
alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Aha. Asante. Twende. Mpe.
Anayo.
Mwezi wa 6 Angel Gabriel ametumwa na Mungu kwenda kwa Mariamu, sawa?
ni sawa
Endelea.
Inaendelea ikisema akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Naam. Asante. Teremka.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni mwake, salamu hii ni ya namna gani?
Aha. Twende. Salamu hii. Twende.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Kwa nini? Aha. Ndio. Tazama.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu.
Ndio. Utachukua mimba. Asante. Ndio. Yesu. Mpe.
Anayo.
Mwezi wa 6 malaika ametumwa na nani?
na Mungu
Kwenda kwa nani?
kwa Mariamu,
Akamwambia Mariamu, utapata mimba na kuzaa mtoto, alafu muite nani?
Yesu
Yesu. Kuzaliwa kwake ni habari imetoka kwa nani?
kwa Mungu.
Kumbe Mungu ametumana nani azaliwe?
Ametumana Yesu asaliwe.
Kumbe kuna Yesu na kuna nani? Waislamu takbir.
Haya.
Kumbe ngoja yake wewe David, ngoja David.
Okay, sasa swali ndio hiyo sasa.
Kumbe kuna Yesu na kuna nani?
Okay, nisomee.
Ngoja tukubaliane kwanza kabla usomewe. Kufikia hapo tumekuta kuna Yesu na kuna nani?
Kuna Yesu na kuna Baba.
Na kuna ambaye baba ni nani?
Baba kwangu, Baba ndiye Yesu.
Mpe nimuulize Yesu. Yesu wewe ndio baba? Kitabu cha Yohana 14:28. Twende.
Yohana 24:18.
18.
Baba nimefika.
Unajua wewe David, kanisa uliama na Biblia sijui kama unasomanga, ndio matatizo hayo. Twende.
Aya, Yohana mwisho 21.
Yohana 14:28.
14. Asante. 14:28 inasema
Wanasema kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa.
dogo,
Dawa ni kumpokea Yesu. Oh, kuna dawa, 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 na wazee wote wanywe dawa, na vijana wote wanywe dawa. Dawa ndio hii, sio dawa hiyo ya mwando. Hii ndio dawa. Watu wapokee Uislamu. Twende wewe.
inasema 14:28 inasema mlisikia ya kwamba
Nini inasemaje? Yesu asema, mlisikia ya kwamba niliwaambia mimi Yesu naenda zangu, kisha mimi nitarudi tena.
naliwaambia nenda zangu tena naja kwenu. Kama mngalinipenda
Kama mngenipenda mimi Yesu, kwa nini?
mngelifurahi, kwa sababu naenda
Kwa sababu naenda
kwa Baba, kwa Baba, kwa maana
naenda kwa Baba. Maliza. Kwa maana huyo Baba mkuu mpe.
Baba ni mkuu kuliko mimi. Anayo
Yesu asema aenda kwa nani?
Anaenda kwa Baba,
Na Baba ni mkubwa kuliko nani?
lakini atasema naenda.
Ngoja kabla, lakini ukisema lakini kotini unafungwa miaka 5 bila fine. Nauliza, Yesu asema aenda kwa nani?
Yesu anaenda kwa Baba
Na Baba ni mkubwa kuliko nani?
kuliko Yesu.
Ambaye Baba ni nani? 20:17 Yohana. Twende.
20
Yaani maswali yetu haijibii kwa maana ndio ukweli huo. 20:10 kitabu cha Yohana.
20:17 kitabu ni cha Yohana, inasema mwalimu,
Twende. Ngoja kidogo gari twende tupate raha mtumainna.
Yesu akamwambia usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Mungu, sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie.
Nini? Usinishike. Ndio. Sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enda kwa ndugu zangu ukawaambie. Kwa hivyo Yesu yuko na mabrothers. Yesu yuko na mabrothers, na Yesu ni Mungu wako. Na Yesu naamini alikuwa Muislamu kama sisi, na Waislamu wote ni mandugu. Kwa hivyo Yesu ni brother yetu Muislamu. Kwa hivyo kama mimi Muislamu ukiniona ni brother ya Mungu yako, unafaa uniheshimu sana. Ama Waislamu nasemaje?
Tayari kubwa.
Sema sema Yesu ni Mungu wake na Yesu ni ndugu yetu Muislamu. Kwa hivyo ukiona Muislamu alipopote pale umpatie heshima, ni brother ya Mungu yako. Nikiingia kwa gari kama ni matatu umekaa unasimama, brother ya Mungu anakaa. Hiyo ndio heshima. Na kama mimi sio brother ya Mungu wako, basi hiyo Mungu achana naye, ni fake. Yaani kama tukubaliane sisi na yeye, akubali mimi ni brother ya Mungu yake. Na kama unakataa mimi sio brother ya Mungu yako, basi hiyo Mungu fake, achana naye. Soma andiko.
Yesu akamwambia usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie,
Kwa nini? Sijabaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie, mimi Yesu ninapaa kwenda kwa baba yangu, na huyu baba yangu
ninapaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu,
ni baba yenu, kwa Mungu wangu mimi Yesu, kwa Mungu wangu mimi Yesu, naye mpe maiki.
kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu. Anayo
Sawa, sasa hapo sina shida kabisa.
Ngoja kidogo. Mimi hata mimi sina shida. Subiri kidogo. Nisikize.
Naomba nisomewe
Kabla kidogo usomewe.
ya mwisho.
Nataka mimi hupenda nikisoma andiko tuelewane, tumeelewa ile andiko, tuende kwa andiko lingine. Yesu asema anapaa kwenda kwa baba yake, Na baba yake ndio baba yetu.
Ndio
Kwa Mungu wake naye ni Mungu Kwa hivyo mimi na wewe na Yesu, Mungu wetu ni ngapi?
wetu ni mmoja
Ambaye amemtuma Yesu wapi?
hapa duniani.
Kumbe Yesu si nani?
Safi. Vile umesema hivyo sasa, wacha tusomee John 8:24.
Mpatie maiki huyo.
Bala. Yohana ngapi?
Yaani huo ndio Kristo. Andiko imeandikwa, unaliona kabisa imeandikwa, lakini kwa sababu umehubiriwa na pasta, uko tayari kukataa Biblia, ukubali maneno ya pasta. Yesu ni mtume wa Mungu.
Hatari hiyo.
Yesu atumitwe ni Ngai, kwi Ngai na kwi Yesu.
Kuna kuchomwa.
Yesu ti Ngai, ni mumanyĩwa, ni mtume wa Ngai. Na Yesu ile wokie atakuwa amanyĩwa make 12. Sasa mkisema Yesu ni Mungu na wachanganyikiwa, na Mungu mwenyewe ataitwa nani? Msomee andiko lake alafu niongee hapo.
Yohana 8, Yohana 8:24 inasema, kwa hiyo naliwaambia ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu.
Naam, Mungu ni roho. Aha. Naam. Asante. Naam. Ehe. Kabisa.
Basi wakamwambia, yu nani wewe?
Basi. Ehe.
Yesu akawaambia, hasa neno lilo hilo
Naam. Ehe.
niliwaambia ni kweli, nami niliyoyasikia kwake ndiyo ninayo, ndiyo ninenayo.
Naam. Naam. Yaani nasikia kwake ndio nayanena. Anasikia kwa nani? Wakati yeye ndio Mungu. Twende.
Anasema nini?
Mpe maiki.
Anayo.
So, kwa hiyo neno hii andiko vile imesomwa, nikirudia, kwa hiyo naliwaambia ndieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye.
Naam.
Ndiye nani?
Yeye Yesu mpe. Yesu ndiye nani? 17:3 Yohana.
Hey.
Wewe, si umesoma Yohana na mimi nasoma hiyo hiyo Yohana. Umesoma 8:21.
Ndiye nani?
24, na mimi nasoma
17:3.
Vipi kwani unaisahau?
Hey.
17:3 Yohana.
Ona.
Huyu ndio nani Yesu?
Hey.
Twende.
Maneno haya aliyesema Yesu.
Tena sio mimi, maneno hayo akasema Bwana Yesu.
Hey. Na uzima wa milele ndio huu,
Wewe kama binadamu anataka kupata uzima wa milele, Yesu asema ndio huu. Twende.
wakujue wewe.
Si wanijue mimi, mpe maiki.
Anayo.
Wamjue nani?
Wamjue yeye,
Yeye nani? Maliza hata Yesu, Yesu ajibu mwenyewe, usimjibie. Twende.
Hey. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Hey, wakujue wewe Mungu, Mungu wa pekee mpe.
Anayo.
Katika lugha ya Kiswahili nini maana ya pekee? Pekee inasimamia nini?
hakuna ingine kama hiyo,
Ina maana Yesu atuambia Mungu ni wa maliza andiko.
ni wa pekee. Niko na jibu langu maandiko.
Wacha ishe andiko, maandiko bado hajaisha.
Hey. Wakujue wewe Mungu wa pekee, wa pekee, wa kweli
Mungu wa pekee, wa pekee, wa kweli, mpe, mpe. Ukisikia ukisoma sentensi ya Kiswahili usikie na Kizungu and inamaanisha nini? Wewe ni msomi. Ukisoma sentensi, ngoja, ikisoma sentensi ifike niki
Kuunganisha kiunganishi
Kiunganisho. Safi.
kiunganishi, yani ubarikiwe, kiunganishi, umjue Mungu wa pekee na wa kweli, na kiunganishi, maliza na Yesu Kristo.
na Yesu Kristo, na Yesu Kristo uliyemtuma, uliyemtuma.
Hey, mpe, mpe.
Anayo.
Kumbe Yesu katumwa na nani?
na Baba, sina shida.
Asante. Ngoja kidogo. Aliyetumwa na aliyetumana nani boss?
Baba Odinga.
Bosi ni mwenye ametumana.
Aliyetumwa hapo ni nani?
Yesu.
Okay. Kwa hiyo andiko langu nikileta
Yesu.
Alioja, aliyetumwa hapo ni nani?
ni Yesu
Kwa hivyo Yesu alikuwa anafanya kazi ya nani?
ya Baba.
Kwa sababu yeye sio nani?
Okay.
Okay.
John 8:27.
Haya, mpe maiki huyo.
Nisomee. John 8:27.
Naona kuna jamaa hapo anakupatia maneno. Mpe maiki, msomaji.
Mpe maiki.
Mpe kidogo kidogo, msomaji, maiki ni yako msomaji.
Nisomee ya mwisho hii, mwingine aulize swali lake.
Maiki ni yako.
Naona kuna brother yangu alikuwa anakuongelesha hapo. Hebu mpe mic nisikie.
Anayo.
Alikuwa anakuambia nini? Alafu kidogo naomba Waislamu tusongeeni, nataka kumuona huyu kaka vizuri.
Nilikuwa nasema nataka kuintervene.
Umeziba kabisa.
Mnanifunika hapo. Kidevu kizuri mashallah.
Nataka
Ngoja kidogo brother. Mimi naitwa Isaka na wewe?
ni Chris.
Chris eh?
Ndio.
Mimi ni Muislamu na wewe?
Kristo.
Naona kuna kitu naongea na mwalimu wangu hapo, naomba uniambie mimi niko hapa ndio kila mtu asikie.
Nilikuwa nataka kuintervene kwa hiyo verse.
Kwa nini? Kivipi yani?
Nipate ufunuo na Qur'an, na nisomee Qur'an.
Usomewa Qur'ani.
Ndio.
Allah. Qur'ani ngapi ngapi?
5.
5:33.
5:33.
Ndio.
Haya.
Ndio hiyo kweli?
Hiyo sio.
Hiyo aya hiyo ndio hiyo kweli?
Tafuta ingine.
Tafuta ingine.
Haya.
Wamakaru wa makara Allah.
Hata sio hiyo.
Inna Allaha.
Wallahu khairul makirin.
Haya.
Aya 33 inasema.
Hiyo ni 54 umesoma sasa. 33. Ya msalaba, ya msalaba.
Sio hiyo. 33 inasema basi malipo ya wale wanaopigana na Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa kufanya aliyowakataza.
Naam. Ngoja kidogo kwanza a confirm. Wacha confirm kwanza.
Sasa unaona?
55. Aya 5:55.
Tuna.
Qur'an inasema aya.
Msalaba tena.
Hey. Rafiki yenu haswa.
Wala sio hiyo najua. Lakini msomee tu.
Sema inasemaje basi?
Yaani Mkristo akitoa aya ya Qur'ani, aya zao zote za kuja kuuliza maswali Waislamu tunazijua.
Aya.
Mmejua sio hiyo. Pia hiyo.